Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni mwenge wabeba mambo matano, mpango wa agiza ufichuo ubadhilifu, vijana wasitumike. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kidato cha tano wapewa mwezi kubadili tahasusi, habari katika ukurasa wa 7. Qatar yatangaza ajira 400 madereva wa mabasi malori, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. 19 mbaroni kwa utapeli vijana kuwa mabilionea, habari katika ukurasa wa 17. Thamani sekta ya benki yafikia trilioni 67, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika muuguzi Arusha asimamishwa tuhuma za kubadilisha mtoto, habari katika ukurasa wa 3. Bibi Sangoma wahukumiwa kifo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Tanzania yaishukuru Italia mkopo SGR, habari katika ukurasa wa 7. Silaha afafanua hasara TTCL, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwasha mwenge wa uhuru kuzindua mbio za mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2025 kwenye uwanja wa shirika la elimu Kibaha mkoani Pwani jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vurugu za ma RC za tikisa majimbo, wajitosa majimboni kimya kimya kusaka ubunge wa upambe wao, wavuruga wajumbe kwa mbinu mbalimbali, hatima ya wabunge kwenye hatihati, ubunge watajwa fursa nono yenye uhakika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndugu, katika ukurasa wa mbele imeandikwa hawa watano waliniomba ni waunge mkono, kuna wale ambao hawakunifuata wamewafuata wengine. Hapa nimepokea mialiko mingi kutoka kwao, lakini vikao ndivyo vitakavyoamua. Sina nguvu wala uamuzi wowote, ni mjumbe wa Secretariat. Lakini pia gazeti hili limeandika ujumbe wa Dr. Mpango akizindua mwenge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu inasema, jambo la kwanza ni kila Mtanzania mwenye sifa ajiandikishe kwenye daftari. Wadau wote wa uchaguzi hususan vyama vya siasa vihakikishe uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu kwa kufanya kampeni zenye staha. Hii ni nukuu ya Dr. Philip Mpango. Habari picha ikimwonyesha kiwasha mwenge wa uhuru. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Hatima makada wanaotaka ubunge udiwani Chadema, habari katika ukurasa wa 7. Sababu bei ya petrol diesel kupaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika nondo 7 za Profesa Janabi akijinadi WHO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mtifuano wa Dr. Ruto Gachagua warindima, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mzee Makamba, nipo tayari kumnadi Samia niwapo anapewa ridhaa hiyo na CCM, asema amedhihirisha hakuletwa duniani kwa maslahi binafsi bali kwa ajili ya Watanzania wote, asisitiza kazi zake zimetukuka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali kusimamia kwa haki misingi ya demokrasia, habari katika ukurasa wa 4. Wahitimu kidato cha 4 wapewa muda kubadili tahasusi, habari katika ukurasa wa 2. Wataalamu wa mabadiliko ya tabia nchi wakutana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Bilioni 3 kukamilisha ujenzi wa shule ya amali, habari katika ukurasa wa 4. Askofu Malasusa azindua jengo la mama na mtoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Marekani kuanza utekelezaji wa ushuru wa kulipiza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika matumaini ya wanahabari kwa muswada mpya wa habari Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika magonjwa ya meno kinywa janga nchini, takwimu mpya za serikali zinatisha, karibu kila mwananchi ni mgonjwa, wizara yatoa angalizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele ni ya Dr. Baraka Nzobo inasema, wizara ya afya tunasema dawa ya jino si kung'oa, ni marufuku na linatakiwa litibiwe lipone, watu wafurahie maisha. Mkurugenzi msaidizi wa huduma ya kinywa na meno, Wizara ya Afya. Lakini pia gazeti hili limeandika vilevi na uzazi katika umri mkubwa, mzizi wa tatizo la usonji, habari katika ukurasa wa 4. Ded awapa mbinu wananchi kukwepa udhalilishaji mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ajenda ya no reform no election ya Chadema yatua mikoa mitatu kusini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika utafiti vipodozi uwanja rangi za mdomo hatari kubwa kwa jamii, habari katika ukurasa wa 3. Amua mwenzake katika mkasa wa kudai shilingi 1000, habari katika ukurasa wa 8. Hospitali za kwa kashfa ya kutoza 300,000 kwa wanaojifungua, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe ya michezo likiandika Yanga yaonyesha ukubwa wa habari katika ukurasa wa 24. Ninalo gazeti Mwanahalisi lenyewe katika ukurasa wake wa mbele Alhamisi leo limeandika CCM ya nasa, habari katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Stephen Wasira, Tundu Lissu pamoja na Othman Masoud Othman. Gazeti limeandika serikali hoi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, pamoja na Emmanuel Tutuba, gavana wa BOT, habari katika ukurasa wa 6. IPTL nayo yaidai serikali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Gazeti hili likiandika kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL bado inaidai mabilioni ya shilingi serikalini, imefahamika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake wa mbele. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima linalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makamu wa rais awafunda vijana, awataka wasikubali kutumika kama daraja na baadhi ya watu, azindua rasmi mbio za Mwenge, asisitiza umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Fursa kwa wahitimu wa kidato cha 4 2024, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nchimbi asambaratisha ngome ya ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 2. Changamoto homoni, mwiba mkali unaowatesa wanandoa, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Umi afunguka Tanzania inavyojali wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya ibuka madai ya kubadilishwa mtoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika sakata la Neema Kilugala, mkazi wa kata ya Daraja 2 jijini Arusha, aliyejifungua kwa upasuaji Machi 4 mwaka huu limeibua mapya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. ZHC yawapa somo washauri Elekezi mradi wa nyumba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mpango azindua mbio za Mwenge wa Uhuru 2025, asema serikali kusimamia misingi ya demokrasia. Habari katika ukurasa wa 3. Hospitali ya wilaya ya Ijitimai kutoa matibabu ya moyo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Utafiti wa meli kubaini rasilimali za bahari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwanamke aliyefukiwa na vifusi Myanmar atolewa baada ya saa 91, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika rais wa Uholanzi akutwa amekufa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba tutajuana kwa Mkapa, hiki ndicho kilichoiua Misri, VAR yazua mjadala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Matokeo yakiwa ni Al Masry 2 Simba 0. Simba dhidi ya Al Masry kombe la shirikisho, mchezo utapigwa Jumatano Aprili 9 saa 10 kamili jioni. Gazeti limeandika Yanga tatizo kamdomo, Dube Mzize alipa kisasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Matokeo yakiwa ni Tabora 0 Yanga 3. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukionyesha Yanga na alama 61 katika nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza michezo 23. Simba katika nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 22 na alama 57. Azam ya tatu na alama 48 mara baada ya kucheza michezo 23. Singida Black Stars katika nafasi ya 4 na alama 47 mara baada ya kucheza michezo 24. Tabora United imecheza michezo 24 na alama 37 katika nafasi ya tano, huku nafasi ya chini Ken Gold ana alama 16 mara baada ya kucheza michezo 23. Tanzania Prisons ana alama 18 mara baada ya kucheza michezo 24 katika nafasi ya 15. Kagera Sukari ina alama 19 katika nafasi ya 14 ikiwa imecheza michezo 23. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 11 gazeti limeandika Amorim amtaja mchawi Man United. Habari katika kurasa za ndani. Bondia kofia ulingoni, sababu ni hii. Daktari aeleza mambo mazito yanayotokea kitabibu. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika EPL leo Alhamis ni Chelsea na Tottenham, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba fainali kwa Mkapa, Simba fainali kwa Mkapa, Yanga yalipa kisasi Tabora, Serengeti Boys kufa kupona Afcon, Lamata alipenda kwa polisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.